Hii ni UhondoTV. Asante kwa kuwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Taarifa ambazo ziliweza kuenea jana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ziliweza kuonesha mwili wa aliyekuwa afisa maendeleo ya jamii ambaye alifariki kwa ajali hivi karibuni ukiwa umepakiwa juu ya carrier na si ndani ya gari. Watu wakawa wanajiuliza sababu ni nini, mwili huo ulikuwa na tatizo gani mpaka watu kuweza kufanya hivyo na kuweza kubeba kwa staili hiyo. Sasa kufuatia hilo, waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Selemani Jafo amesikitishwa na kitendo kinachofanywa na halmashauri ya mji wa Tarime cha kusafirisha mwili wa mtumishi wa halmashauri hiyo aliyekuwa mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii marehemu Emmanuel Joseph Sizo ukiwa juu ya carrier ya gari kama ilivyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii kinyume cha kanuni ambazo zimeweza kutajwa hapa ya utumishi wa umma, mila na desturi zetu. Marehemu Emmanuel Joseph Sizo alifariki kwa ajali ya gari mkoani Singida tarehe 10 Januari 2021. Kutokana na hali hiyo, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI amemwelekeza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kumsimamisha kazi kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tarime Bwana Jumanne Yasini ili kupisha uchunguzi juu ya tukio hilo na kuchukua hatua za kinidhamu kwa watumishi wote watakaobainika kuhusika na uzembe huo kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma. Aidha, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI amewataka watumishi wa umma katika tawala za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kujenga tabia ya kuheshimiana, kupendana na kuthaminiana wakati wote wanapotekeleza majukumu yao. Imetolewa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini Ofisi ya Rais TAMISEMI. Hii ni UhondoTV. Ndio kama hivyo taarifa hiyo ambayo imeweza kueleza hivyo na hatua ambazo zimeweza kuchukuliwa na Waziri Jafo kuhusiana na hicho ambacho kimeweza kuonekana. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hicho ambacho kimeweza kutokea? Je, watu hao walikuwa sahihi ama viongozi hao walikuwa sahihi kuweza kupakia mwili wa kiongozi huyo juu ya carrier? Yawezekana wakati mwingine makosa ya duniani na chuki binafsi ambazo tunazihifadhi moyoni ndizo ambazo zinapelekea kuja kutokea kwa vitu kama hivi hata baada ya kifo. Tazama hiki ambacho kimeweza kutokea, binadamu wenzake ameshindwa kwenda kumzika vizuri binadamu wenzao. Mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Emmanuel Charles. Tukutane tena wakati mwingine. Usisahau kusubscribe UhondoTV.